Git, KTN News.
Ukiyatafakari hayo, baadhi ya vyama vya wafanyakazi nchini vimefafanua kuwa mpango wa bima ya afya kwa watumishi wa umma utafadhiliwa kupitia marupurupu wanayokatwa wafanyakazi wenyewe. Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi hao, katibu wa chama cha madaktari yani KMPDU, Davji Atellah amepuuzilia mbali madai kwamba mfumo huo ungetegemea michango kutoka kwa umma kwa jumla. Amethibitisha kuwa mfuko wa bima ya matibabu wa watumishi wa umma utachukuliwa kutoka kwa posho za matibabu zilizojumuishwa chini ya mamlaka ya afya ya jamii yani SHA.
And as public servants, we had indicated strongly that we don't want to be put into private insurance companies that will not give us the covers that we need, because we have seen our colleagues who are taken to some other private insurances, like teachers and like police, the suffering that they've gone through. So we are very keen on the package we needed, that it should not in any way be watered downwards. So the negotiations culminated into establishments of public servants or public officers medical fund that then will be managed by Social Health Authority.
The employer includes private employers. Anyone who has employed people under that institution must guarantee medical cover that is sufficient enough to actually ensure that whenever these people need services, they can be able to get it.
Rais William Ruto sasa anasema wale wanaotilia shaka utendakazi wa serikali yake ya Kenya Kwanza hivi